Mtazamaji wa Mbayu TV, ni siku nyingine tena katika taarifa za kimichezo, na taarifa ambayo nakwenda kujuza hivi sasa, nakwenda kujadili kidogo mjadala ambao umeibuka siku ya jana kwenye vyombo mbalimbali vya habari, lakini kwa ukubwa wake umejadiliwa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram, Facebook na X zamani Twitter, umejadiliwa sana, na mjadala wenyewe ukizihusu hizi siku mbili, Jumamosi na Jumapili. Jumamosi ni siku ya Simba Day na Jumapili ni siku ya wananchi, kwa maana ya Yanga watakuwa wakitambulisha wachezaji wao siku ya Jumapili tarehe 4 ya mwezi wa 8 mwaka 2024, huku Simba akiwatangulia Yanga wenyewe watakuwa wakiwatambulisha wachezaji wake siku ya tarehe 3 ya mwezi wa 8 mwaka 2024. Bwana, kumekuwa na mambo mengi yanayohusiana na mashabiki kwenda uwanjani, ambapo Simba Sports Club wenyewe wanaonekana kuwapiga gap Yanga moja kwa moja. Simba Sports Club wamekwenda kumaliza tiketi zao siku ya jana usiku, waliweza kutoa taarifa kwamba kama una pesa yako baki nayo, kwa maana wenyewe wameshatosheka, idadi ya watu wametoshea. Na Yanga wenyewe wanaonekana kusuasua idadi ya watu kutokea uwanjani, wanakwenda kwa uchache, tiketi zinanunuliwa kwa uchache. Maswali yamekuwa ni mengi, kwa nini wananchi wamekuwa wabishi kwenda kununua tiketi? Simba Sports Club misimu takriban mitatu anampiku Yanga kwenye matukio ya namna hii. Simba Sports Club misimu mitatu hajachukua ubingwa. Simba Sports Club msimu uliopita amefanya vibaya mno katika ligi kuu soka Tanzania bara, amemaliza nafasi ya tatu, anakwenda kushiriki kombe la shirikisho. Wengi tukategemea kwamba mashabiki wake watapoteza matumaini na kikosi wasingetokea uwanjani, lakini kabla hata ya sikukuu yenyewe, siku ya Simba Day, siku mbili kabla, tiketi zinaisha zote 60,000. Mashabiki wamenunua tiketi zote. Sasa inakuwa inawapa ugumu viongozi wa Yanga wakilitizama swala hili. Wamepata ubingwa juzi tu, wametoka kumpiga Kaizer Chiefs mabao takriban 4, lakini inakuwa mashabiki wake ni wagumu, na wengi wameanza kuwatania kwamba kwenye supu tu kununua tiketi, utani fulani unaendeshwa katika mitandao ya kijamii. Ni jambo ambalo linafanya wengi wanaona mashabiki wa Yanga ni wavivu. Na hili swala mimi naona linachangiwa na vitu vingi. Ukizingatia msimu uliopita klabu ya Yanga kwa asilimia kubwa katika michezo yake mingi tiketi zilikuwa zinanunuliwa na watu mashabiki walikuwa wakiingia bure. Nadhani hichi kitu kimekuwa kama kina ulemavu kwa mashabiki wa Yanga, wanakuwa ni wagumu kununua tiketi kwa sababu ya hilo swala. Wameshazoea kwamba wenyewe uwanjani wanaingia bure, na ndio maana unakuta hapa moja kwa moja wanakuwa wanapata ugumu wa kwenda kushawishika na kwenda kununua tiketi. Ni vigumu sana timu ambayo ina kila kitu kama ya Yanga, timu ambayo ina makombe yote imechukua msimu uliopita, inapata ugumu wa kiasi hichi kwenda kutokea uwanjani katika siku yao, siku ambayo tulitegemea pengine wangejaa. Yanga ina Chama msimu huu, Yanga ina Prince Dube msimu huu, Yanga ina Baleke msimu huu, Yanga imefanikiwa kumbakiza Aziz Ki, lakini tunaona mashabiki wanakuwa wagumu kununua tiketi kuweza kutokea uwanjani kwa ajili ya kuisupport timu yao. Mwisho wa siku timu ikianza kufanya vibaya, wanaanza tena kulaumiwa ni hawa hawa akina engineer. Mashabiki wa Yanga wanapaswa kujitafakari, mashabiki wa Yanga wanapaswa kubadilika ili kuweza kuangalia namna gani sahihi ya wao kuweza kushirikiana na timu yao. Timu yao inawahitaji wao ili kuweza kuisupport timu yao, inawahitaji mashabiki ili waweze kusaidia mambo mengine yaende. Maana yake wenyewe wanavyonunua viingilio, wanavyonunua tiketi, wanavyolipa viingilio vinawasaidia viongozi kuweza kusaidia katika kujiendesha katika sehemu moja au sehemu nyingine. Viingilio hivyo vitasaidia katika wachezaji kupata chakula, viingilio hivyo vitasaidia wachezaji kuweza kupata mishahara, manake timu itakwenda vizuri. Wanapokuwa watokee uwanjani namna hii katika matamasha ambayo ni ya kwao, inakuwa inaleta tafakari kidogo, wanahitaji kitu gani ili waweze kutokea uwanjani, kwa sababu ukifuatilia zile clip za ile siku yao ya supu alivyokuwa anasherehekea pale, mashabiki walitokea wengi, tena kutokea katika maeneo ya mbali kabisa na jiji la Dar es Salaam, wametokea maeneo ya mbali kabisa na mitaa ya Jangwani, lakini walifika pale wakanywa supu. Kwa nini kwenye matukio haya muhimu wanakuwa wagumu kutokea? Hili jambo linafanya tunatafakari sana. Bwana, hii ni Mbayu TV na hizi ni taarifa za kimichezo ambazo tunakupa wewe kila siku na kila saa, na kukumbusha kama bado haujasubscribe YouTube channel yetu, basi hakikisha kwamba una subscribe, na kama bado haujatufuata pale Instagram, hakikisha kwamba unatufuata. Sisi huko tunapatikana kwa jina la Mbayu TV. Huko pia tunafanya jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba tunakuelimisha wewe, tunakuhabarisha na kuburudisha kila siku na kila saa. Langu jina ni David Edward. Uwe na wakati mwema mtazamaji.